Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Halo.
Halo Dori, umeshindaje?
Salama, sijui wewe je, uko salama?
Niko salama kabisa, ila sikuwa karibu na simu, hivyo leo nimekuta miskolo yako ya jana. Vipi, kuna jipya lolote?
Kwanza nashukuru kwa kututumia barua na kutujulisha kwamba upo salama, maana toka ulivyoondoka tulikuwa na wasiwasi sana na ulipoenda baada ya kukosa mawasiliano na wewe. Ila kuhusu jana, alikuja Wenge na Adija walikuwa wanataka kuzungumza na wewe.
Walikwambia shida yao?
Ni kuhusu mwenyekiti tu, hakuna kitu kingine.
Shida ya mwenyekiti inatoka wapi? Mbona mimi nilishamalizana naye?
Jo, acha nikwambie ukweli, yaani toka umeondoka vitu vimekuwa vibaya zaidi. Zuberi ni baba yangu, lakini anafanya vitu hata Mungu havimpendezi, kwa sababu kuna misiba inatokea, ila na wasiwasi yeye ndio mhusika mkuu.
Nani aliyefariki?
Mama Simba.
Mama Simba amefariki?
Ndiyo, amekutwa shambani amefariki, na vile vile kwa kutazama kijiji inaonekana hakuna amani kabisa. Huyu Adija mpaka anakutafuta, ni watu wa mwenyekiti wanataka kumkamata, na tatizo kubwa inasemekana alikuwa anashirikiana na wewe kumchafua.
Sikiliza Dori, huyo hata afanye nini hawezi kupita kwenye uchaguzi, kwa sababu nilishawaelekeza wakina Mjuba kwenye kura za maoni wanatakiwa kumkata jina lake.
Sidhani kama atamuweza. Mwenyekiti ni mwingi wa akili sana.
Sidhani kama watamshindwa, ila nashangaa mwenyekiti anatoa wapi nguvu ya kuwa mbaya zaidi wakati tayari alikuwa hana pa kushikilia.
Hata mimi sijui.
Sawa, huwe unanipa kila habari inayotokea kisha nijue nawasaidia vipi.
Haya, sawa Jo.
Poa, bye.
Sawa, uwe na siku njema.
Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu. Njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, siwezi. Naomba, naomba unilinde, usiniache Mwenyezi.
Hivi umelala kweli? Naomba unisamehe kwa kilichotokea jana. Alichoongea mjomba wangu hakina uhalisia wowote ule. Sikuwahi kumwambia kwamba nimekuchoka. Hivyo naomba unisamehe sana.
Baruti, mimi nataka kurudi nyumbani. Kaka Ima ni kaka yangu. Nikiongea naye nina imani atanielewa. Kuishi hapa ni kubali kufa taratibu.
Hapana, huwezi kuondoka hapa kwa sababu ya mjomba wangu. Na kiuhalisia hapa ni kwangu, sio kwake. Hivyo ni bora uondoke kuliko kuondoka wewe.
Hapana Baruti, mimi nimewakuta hapa na ndugu wenu. Ukisema ondoke kwa sababu yangu, utaonekana mbaya na ndugu zako. Baruti, hii mimba si yako. Kakaangu hayajui makubaliano yetu. Hivyo msaada wako kwangu isiwe sababu ya kufarakana na familia yako.
Naongea tena kwa mara ya mwisho. Usije ukasema tena kwamba huo ujauzito sio wa kwangu. Hiyo mimba ni ya kwangu.
Uhalisia unaujua, lakini Baruti.
Kaa kimya. Mimba ni ya kwangu.
Sasa mbona unakuwa mkali?
Ni kwa nini unalazimisha kwamba mimba sio ya kwangu na mimba ni ya kwangu?
Sawa, nimekuelewa, ila naomba niondoke nyumbani kwanza.
Oh. Kwa hiyo unaondoka kwa sababu ya mjomba Kijiko eh?
Sasa hana amani akiniona hapa.
Basi nisubiri hapa.
Sasa unaenda wapi?
Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu. Njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu.
Bwana White, kwa hiyo hutaki tena kutoka kwenye hiki chumba?
Nimesema siwezi kutoka nikamwacha mke wangu pamoja na mwanangu humo ndani. Na kama kweli wewe una huruma na mimi, ni bora ungeanza kumtoa huyu mama mjamzito.
Sikiliza Chaupele. Kwanza ukiongea na mimi uwe na heshima. Mimi ni katibu mtarajiwa. Kauli zako ndo zitafanya mkeo aendelee kubaki hapa au nikusaidie kumtoa. Lakini ukijifanya mtu wa misimamo, na sisi tutakuacha uendelee na misimamo yako.
Wa kusujudiwa ni Mungu pekee. Na kama kuambiwa ukweli, mshaambiwa mke wangu mimi hajawahi kushirikiana na huyo mtu kuwachafua. Sasa mnacholazimisha, mnalazimisha nini?
Nimekwambia toka nje. Wewe hauna kesi na hii kesi haikuhusu. Na hii kesi ya mkeo amsubirie mwenyekiti, ndo atakuwa na maswali na majibu.
Kaka, najua unasikia hasira na uchungu mkeo kulala hapa chini, lakini mimi naona kuendelea kukaa naye humu ndani haisaidii kitu chochote. Ni bora wewe uwe nje uweze kumsaidia mkeo, hata kama sio kwa kumtoa, kwa kumletea mahitaji muhimu ya mama mjamzito. Sasa unafikiri wote mkikaa humu ndani nani atamtoa mwenzake?
Mwambie, mbona mama yake Tupac alijifungulia gerezani? Mimi sitaki kumweka mtu ambaye asiyekuwa na hatia. Kwa hiyo unatoka utoki.
We mzee wewe, leo nakupa onyo kwa mara ya mwisho kuhusu mimi na Salma. Siku nikisikia umemsema Salma kivyo vyote vile, aisee, ugomvi wetu hakuna wa kuuamua.
He he he. Hiki nini tena asubuhi asubuhi bado tunachokileta? Mbona unanipandisha mashetani wakati kumetulia kabisa?
Nimesema hivi, sitaki mazoea ya kishenzi ya wewe na Salma. Kama kukuelekeza nishakuelekeza kila kitu na unajua kila kitu kuhusu ujauzito wa Salma. Sasa ni kwa nini unamkosesha raha mtoto wa watu?
Da! Yaani mjomba wangu Salma ndo akutugombanisha? Yaani mpaka mishipa ya shingo inakutoka. Kisa Salma. Huyo Salma ana uzuri gani wa kutugombanisha? Ila nakwambia ukweli, huyo Salma katumwa kuiharibu hii nyumba.
Kwani nyumba yako yangu?
Yaani Baruti umefikia hatua ya kuniambia maneno hayo? Yaani nimeanza kukaa hapa kabla hujazaliwa kabisa we Baruti. Nimekaa na mwenye nyumba, hata siku moja hajawahi kuniambia hii nyumba sio yangu. Baruti, unajua hizo bangi unazovuta ukichanganya na Salma zitakupeleka pabaya we mtoto.
Oh. Kwa hiyo mimi navuta bangi, sio? Yaani nakwambia ukweli unaniambia mimi navuta bangi?
Na mimi nakwambia ukweli. Laiti hiyo kazi ya kubaka ningeichukua mimi, hiyo mimba singekuwa yangu.
Unasemaje? Unasemaje? Yaani nakuona pia kuona unajitia una akili nyingi, si ndio? Wewe unajitia ndosi wewe. Wewe si mwenda wazimu, mimi nakufumua leo wewe nakupasua.
Mama we, mama we, mama we. Unatuonyesha kwenye mshono Baruti.
Jamani Baruti muache, mtakuja kuumizana.
Unatuonyesha kwenye mshono.
Baruti muache.
Unatuonyesha kwenye mshono Baruti.
Wewe nitakuumiza.
Unasikia ndugu yangu, hawa hawaniwezi. Yaani hata wasambaze maneno mengi kiasi gani kuhusu mimi, hakuna kitakachobadilika. Yaani mimi na wao ni mbingu na ardhi. Sasa kuhusu hilo, nikishamaliza uchaguzi tu mwakani naoa. Vitu vingine vinahitaji akili kidogo tu. Sasa kwa mfano, ningewaachia kijiji chao mwaka huu, wangenikumbuka kwa lipi? Lakini Mungu anabariki. Tumeshaingia mkataba na kampuni na hivi karibuni wanajenga kiwanda chao. Sasa faida itakuwa ni ya nani? Ni ya kwangu mimi? Si ni ya kijiji kizima? Acha tuendelee kusubiri wa uchaguzi wangu na wita wangu, maana kijiji kizima kinakwenda kunichagua mimi kwa sababu hakuna mpinzani mwingine yoyote wa kunisumbua. Alafu kuna kitu nilitaka kusahau. Unajua kile cheo alichoacha Mjuba anatakiwa kukabidhiwa mbuzi. Mbuzi kinamfiti sana kile cheo kwa sababu anajua kupangilia mambo na kuyafosi. Kwa kifupi, anajua sayansi ya uongozi. Basi sawa, acha tuendelee kula mtori, alafu nyama tutazikuta chini.
Nikamatwe? Nikamatwe kwa kosa lipi?
Umemshambulia ndugu Joram kisha umeikashifu serikali ya kijiji na mwenyekiti wake.
Nyie mna uhakika gani kama nimemshambulia?
Ndio umenishambulia. Na bahati nzuri pembeni kulikuwa na huyu shahidi hapa. Alikuwa anarekodi tukio zima.
Jamani, hebu nisikilizeni. Huyu mkaka ndo ameanza ukorofi. Na ugomvi wake wala sio na kaka Ima. Ugomvi wake ni kati yangu mimi na yeye. Nilikuwa sokoni, akanifuata na kunizalisha mbele za watu bila kujali chochote. Ndo kakangu Ima akaenda kumpa onyo tu.
Sasa onyo gani linalopelekea mpaka mtu kupata maumivu ya ndani kwa ndani? Ina maana sheria inamruhusu kakako kujichukulia maamuzi ya mkononi? Na isitoshe, video aliyorekodi huyu bwana, kakako ameongea maneno ya kejeli sana kwa serikali. Sasa hayo yote ni makosa na anahitajika kuwepo na kwenda ofisini sasa hivi.
Sawa. Jojo, acha mimi niende. Na kama nimekosea basi sheria itaniadhibu.
Kaka.
Safi sana. Ni bora kutii sheria bila shuruti.
Dori, nilikuwa nakufuata kwa shangazi yako hivi.
Mimi pia nilikuwa nakufuata kwako.
Vipi? Ulimpigia tena Jo?
Hapana, sikumpigia. Ila asubuhi amenipigia mwenyewe.
We, akasemaje?
Inaonekana Jo yuko busy sana. Yaani hajui chochote kinachoendelea kijijini.
Basi ungemwambia kinachoendelea hapa kijijini. Ungemwambia kwa watu wanauliwa aje asaidie.
We, nimemwambia na kuhusu habari za Mama Simba. Amesikitika sana na akaniuliza mwenyekiti anatoa wapi nguvu za kufanya yote haya. Nikamwambia mimi sijui.
Haya, amesemaje? Anakuja au?
Alichoniambia niwe nampa taarifa zote ili ajue anatusaidiaje.
Basi sawa. Na mimi nitakuwa nafuatilia na kuja kukupa data zote umtumie.
Sawa Wenge, haina shida. Mimi ndo hicho tu nilichotaka kuja kukwambia.
Baridi, mimi mwenyewe acha nirudi. Hicho tu ndo nilichokifuata.
Halo mama. Shikamoo. Kwema mama, lakini sio sana. Mama ni mwenyekiti. Mwenyekiti anayeandama familia yangu mama. Jana ametuma watu wake, wamekuja nyumbani kwangu wamenikamata mama. Alafu wakamchukua na mke wangu wamemkamata pia wakatufungia ndani. Yaani hajali chochote kuhusu afya ya mke wangu mama. Mama, hapa sababu kubwa inaonekana ni wewe. Kwa sababu mwenyekiti anasema Hadija anamchafua kwa watu kwamba yeye ndo amehusika kukuua wewe. Yaani ndo maana amemfungia mke wangu ndani, ni kama kisasi na kumkomoa tu mamangu. Lakini mama, kinachoniuma sana mimi, yule mke wangu mimi ni mjamzito. Yaani kulala mle ndani hajazoea mama. Yaani anapata tabu mke wangu, anapata tabu kula sakafuni ni shida kwake mama. Mke wangu kulala sakafuni ni shida, ni shida. Sawa mama, chanzo ni wewe. Lakini sasa ukija mama, ukija unadhani itakuwaje mamangu? Unadhani itakuwaje? Mamangu, usifanye hivyo. Mimi mwenyewe sidhani kama mke wangu atakubali wewe kuja. Sawa mama.
Lakini naomba hiyo kesho ukija usimwambie mke wangu kama mimi nafahamu ujio wako. Wewe njoo tu mama kama surprise. Lakini pia mama, mimi mwenyewe nimechoka. Yaani mama, nimechoka hizi purukushani za kwenda mwenyekiti. Mama, nimechoka. Nimechoka. Yaani nafika hatua mpaka anaingiza familia yangu matatizoni. Yaani sawa mama, sawa mama. Sawa mama, karibu, karibu mama, mimi nimekuelewa, karibu.